Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoani Tanga umezindua rasmi kadi ya matibabu kwa watoto walio na umri chini ya miaka 18, Toto Afya Kadi, ikiwa na lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za matibabu kwa watoto. Akizungumza wakati wa uzinduzi uliofanyika kwenye viwanja vya Tangamano jijini Tanga, meneja mfawidhi wa mfuko huo mkoa wa Tanga Mwakababu Ally amesema tayari watoto 374 walio chini ya umri wa miaka 18 wameshaandikishwa katika mpango huo.
Mtoto atakapojiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kupitia Toto Afya Kadi atapata matibabu sawa sawa na mtumishi wa serikali aliye kwenye ajira rasmi, atapata sawa sawa na mwananchi aliyejichangia mwenyewe kwa shilingi 1,501,200. Atakuwa sawa sawa, atapata huduma kama mwanachama aliyejiingiza kwa njia ya mkoa kwa shilingi 76,800. Mafao atakayopata kumuona daktari ni bure, hatalipa. Atalipiwa vipimo vidogo, vya kati na vikubwa, MRI, CT scan, vyote atatibiwa kwa gharama za bima ya afya.
Naye mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amepongezwa kuanzishwa kwa mradi huo.
Watoto bima ya afya kupitia mpango huu Watoto Afya Kadi, ambao kwa kweli ni rahisi sana. Unalipa 50,000 na shilingi 400 tu, lakini mtoto wako wa chini ya miaka 18 anapata huduma ya afya kama ambavyo meneja wa mkoa alijaribu kudokeza yale mambo yote yale ya huduma ambazo zinagharimiwa chini ya mpango huu, zote anazipata kwa mwaka mzima. Ni lazima tufahamu kuwa jamii ya Tanzania haitakuwa na mafanikio yote ya kielimu, kisiasa au kiuchumi iwapo watu wake hawatakuwa na afya bora tangu wanapokuwa katika umri mdogo.
Katika hatua nyingine, Ally ameeleza pamoja na Toto Afya Kadi, pia NHIF ina bima ya afya kwa wajasiriamali inayoitwa Kikoa.
Tuna Kikoa. Kikoa ni mpango maalum kwa wajasiriamali, lakini serikali inasukuma sana wajasiriamali waungane. Nasema wakiungana wakiwa kwenye ushirika au kikundi, wananchi wengi unakuta wako kwenye sakosi, wako kwenye vikoba, wako amkosi, wengine vibindo. Tunasema hawa watu wanakuwa na uongozi wao, kupitia uongozi wao tunasema sasa wanaweza kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa shilingi 76,800. Na watapata huduma zile zile ambazo nimezitaja kwa watoto, lakini kwa wanachama wengine wa mfuko.